Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtaongezewa. Kwenye hii sura kuna siri ambayo imebeba hatma ya maisha yetu, na ili uweze kuifahamu siri hiyo, unatakiwa kuweza kuelewa neno hiyo, unatakiwa kuweza kuelewa neno ufalme wa Mungu, neno kwanza na neno haki yake. Sasa kwa sababu ya muda sitoelezea kila neno hapa, ila isipokuwa na kupatia mambo matatu ambayo ukiweza kuyafanyia kazi utaweza kupata ahadi ambayo Yesu ameahidi kupitia mstari huu. Jambo la kwanza, seek to discover your purpose. Tafuta kujua kusudi la kuumbwa kwako. Kila kitu kina sababu. Mfano, peni ilitengenezwa ili uweze kuandika, na wewe pia umeumbwa, kuna kitu Mwenyezi Mungu anategemea uweze kufanya hapa duniani. Sasa tafuta ujue kwa nini Mungu amekuumba, kwa nini amekuweka hapa, na anataka ufanye kitu gani. Jambo la pili, master it and live on it. Baada ya kujua kusudi la kuumbwa kwako, hakikisha unawekeza, unatenga muda angalau nusu saa au hata lisali moja kila siku kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unakuwa competent kwenye hilo eneo. Mwisho, serve your purpose to the world. Thamani yako inakuja kuonekana pale unapoamua kutumika, pale unapoamua kuonyesha kile ulichonacho. Unapoonyesha ulichonacho, dunia inaona thamani yako na mwisho wa siku inataka kukureward. Sasa changamoto ambayo inatukumba watu wengi hii leo, hatujui namna ya kuweza kujua kusudi la kuumbwa kwetu. Habari njema ni kwamba kuna principles. Zipo principles ambazo Mwenyezi Mungu anazitumia kama mwongozo wa kuweza kuwaongoza watu wake waweze kufahamu kusudi la kuumbwa kwao. Na hii leo nataka niweze kushare na wewe principle 12 ambazo watu mashuhuri, the greatest man, hata Yesu Kristo mwenyewe aliweza kuzitumia hizi principle kujua kusudi la kuumbwa kwake, akaifanyia kazi na mwisho wa siku amebadilisha dunia. Sasa kwa sababu ya muda sitoelezea principle hizi hapa, ila isipokuwa ninakupatia principle hizi zote bure. Sasa kitu ambacho unaweza kukifanya,